Haya, endelea na hiyo, endelea na hiyo.
Kwa nuru ya uzima inaingia kwa mtu anayemfuata Kristo. Kwa hiyo kanisa, makutano, mtu aliye mbali amesikia neno, ni maamuzi mwenyewe. Inatosha kufuata waganga, inatosha kufuata mizimu, inatosha kufuata sauti za dini ulionayo, umeifuata bado uko gizani, na mambo mengi unayofuata unaelewa hayajakusaidia. Umetembea na maelekezo ya ganga, hii dawa uoge, hilizi ufunge kiunoni, hayo uliyoyafuata hayo hayajakusaidia, bado uko kwenye giza. Mwingine anafuata makabila na mila, sisi kabila letu, desturi yetu, ukoo wetu. Ukoo hauna wokovu wa roho yako, wala kabila lako halina wokovu. Heri jioni ya leo, kama ulivyosikia Injili, fanya maamuzi ndugu yangu, kubali kumfuata Kristo, toka kwenye giza ulio nayo, toka kwenye uzinzi ulio nao, toka kwenye uongo, hasira. Watu wanakaa kwenye miji ni kama wamekaa kituo cha polisi, hakuna amani, ni manzongozongo tu. Maana leo fuata aweza kumuokoa kumuondoa kwenye hasira. Mme na mke ukiwakuta wamekaa yeye yeye, serikali na bangi, maisha ya mpaka lini ndugu yangu? Unaingia kila mmoja chumba chake, hapo akija watu karibu tupo, ni kama wanapendana, unafiki mtupu. Yuko Yesu jioni ya leo aweza kukuokoa utoke kwenye unafiki, kwenye hasira ulizo nazo, kwenye uongo ulio nao, ukasema Bwana yeye ni nuru ya ulimwengu. Ukikubali kumfuata, saiti giza iondoke. Hata kama ulikuwa na mahasira siku 7 huongei na mume. Kuna watu wana mapepo ya ajabu, siku 7 ndani nasali. Chukua hatua jioni ya leo ili Bwana kusaidie, toke kwenye giza ulio nayo. Na hayo maasira ndio mpango wa kuvunja mji. Hivyo ulivyo tu wanaume unabadilisha badilisha hivyo hivyo, maagiza ulio nayo ndio mkine. Saa hizi unaenda kununua livege upange goni, naenda kwetu, anakaa na nikwaza nilililili. Iko neema jioni ya leo, ni upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Yuko mwanaume anaitwa nuru ya ulimwengu. Jioni ya leo ukikubali kumfuata,